Na burudani hapa ndipo pala pake. Kama ilivyo ada, zimekuwa zinatoka track nyingi sana juzi, jana, leo. Ikiwa tu lengo ni kumjibu Khaligraph Jones, msanii ambaye anatokea Kenya pia, ambaye siku mbili zilizopita alisema kuwa Tanzania hajaona kama kuna best rapper, kuna mtu ambaye anaweza pia akaingia naye kwenye challenge, lakini pia akatoa akasema kuwa kama uko fresh na unajiamini unaweza uka challenge na mimi bana, inabidi udondoshe track yako. Moja ya msanii aliyedondosha track yake leo na pia Wakenya wamekubali kinoma noma ni mwanangu wa nguvu sana kutokea Chuga ambaye anajulikana kama Davan Trap. Niko naye pia, nadhani unamuona, mzigo uko pale YouTube pia unazidi kukimbiza kinoma noma. Davan, inakuwaje mzee?
Ai bwana, shwari kabisa bro, shwari kabisa. I think first time na Kiswahili TV.
Yeah.
Yeah, it is what it is, but good.
Welcome.
Asante sana bwana, asante sana mwanangu.
YouTube pale asubuhi umeweza kuachia wimbo wako na mpaka sasa hivi una more than 10K, 10,000.
Yeah.
Mwitikio ni mkubwa, Wakenya wanausifia. Idea moja kwa moja, ulijiamini vipi mpaka ukaingia studio?
Actually nilikuwa sina mpango huo kabisa. Unajua ni ile tu kuwa triggered na watu, unajua zile una fans, unakuwa na fans wa hip hop ambao wanataka ufanye jambo, unajua kitu kama kile kimetokea, kuna reaction kubwa ya wasanii wa hip hop Tanzania ambao wamekuwa wakireact na nini. Kwa hiyo sasa fans wangu wengi, unajua washikaji zangu wengi wakaniambia, bwana Dava, inabidi ufanye kitu. Mimi mwanzoni nilikuwa na ignore kabisa, lakini baadaye mood yangu ilibadilika tu mida ya jioni jioni jana hivi nikasema unajua to hell let me go, alafu nifanye jambo zito, si unajua zile.
Ukaingia studio first.
Kwa hiyo basi ikatokea hivyo, nikaenda studio kwa mwanangu iko sawa Justin Cookers, nikamwambia hebu unda biti. Kwa hiyo kila kitu kimeundwa jana, biti limeundwa, biti lilivyokamilika ndo na mimi nikaanza kuchora mistari, nikaingiza, nikamaliza, posta ikatengenezwa, tukaandaa kila kitu, alafu asubuhi ndo mzigo ukatoka.
Ngoma imetembea zaidi pia imevuka boda. Kuna nyimbo wako zingine zisha kutembeaga kama hii?
Yeah, ziko nyimbo zangu kibao tu, kuna nyimbo
Kwa wakati mfupi, sasa hivi tunahesabu no more than 6 hours, 10 hours.
Yes.
Kuna nyimbo yako ulisha kutembea kwa muda mfupi hivyo?
Yeah, nina ngoma na Nikki Mbishi inaitwa Masaka, ilitembea sana kwa haraka sana, ile ilitembea haraka sana. Lakini kuna ngoma na JCB Laigwanani, lakini hii nayo naona reaction yake imekuwa kubwa. Nadhani pia kutokana na trend inayoendelea, unajua it's the topic right now. Unajua ukitoa ngoma ya kawaida inakuwa ni wewe na topic yako, lakini hii ni swala la kitaifa mimi naona, unajua zile.
Unaingia kwenye listi ya moja ya wasanii wachache ambao wamemjibu Khaligraph Jones.
Yeah.
Unahisi mshikaji alikosea kuongea vile au ni sawa pia kwa upande wa game ya hip hop na misingi inavyotaka?
Yuko sahihi kabisa kukosea. Unajua labda pengine kuna lugha moja au mbili labda alikosea, lakini in reality alichofanya ni sawa kabisa, lugha aliyotumia ni sawa. Unajua kwa sababu he was right in some ways kwamba game ilikuwa design kama imelala. Sijui kama ni term sahihi kabisa kutumia, lakini it's true, game ni design ilikuwa imelala, watu wengi walikuwa wame relax sana, lakini yeye kutoa ile kauli design kama imewakasirisha artists wa TZ. Unajua zile rappers wa TZ wameamka sasa, kila mtu anataka kumwambia wewe acha, acha, acha ujinga, unajua zile we're better than you guys, unajua zile. Na nimeona watu wengi sana wametoa ngoma, wanangu wengi, rappers wengi. Bahati nzuri, unajua tunaishi ki community sisi watu wa hip hop, kwa hiyo tunajuana karibu wote, kuanzia legends na hata watu ambao ni wa generation zote, tuseme tunajuana wengi, labda hao ambao wameanza juzi juzi kabisa, lakini watu ambao tumeanza labda 10 years back na kwenda nyuma, tuna urafiki mkubwa sana, unajua zile. Kwa hiyo nimeona wengi ambao wanajibu kuanzia brothers kina Chindo, unajua ambao wale walitutangulia sisi nyuma yetu, kuna nadhani Lord Eyez alijibu naye, unajua zile, lakini tumekuja kwetu kuna kina Fresh Like R, unajua Pablo amejibu which is very good. Kuna Motrathefuture amejibu, kuna Rosaree amejibu, unajua zile. Nadhani inaonyesha wazi kabisa kwamba watu wameamka, watu wanataka kumprove Khaligraph wrong, kwamba sio kwamba tumelala kiivo unavyowaza, unajua zile. Nadhani Kali kuna jinsi fulani ametufundisha kwamba ametu awaken kwamba you guys are really good, unajua zile, lakini ni funzo kwa media pia, kwa media nao wamefunzwa, wameambiwa bwana, nyie mna vipaji vingi sana huko, supportini pia watu wengine, si unajua zile.
Davan, wasanii wengi sana mnamjibu Khaligraph Jones.
Yeah.
Hii haishushi credit yenu kama vile amewateka, amewashika, amewapanikisha. Sio kwamba mketeua tu watu wawili au watatu au mmoja apambane naye.
Yeah, tuwezi kuteua, sidhani kwanza kama kuna kitu kama hicho, kwa sababu yeye ameattack industry nzima. Yeye jenda specifically, unajua labda kwenye ngoma yake nasikia Shato ambao sijafanikiwa kuisikiliza, lakini nasikia kule ametarget kuna watu ambao amewa attack directly, unajua zile, lakini mwanzo kauli yake ilikuwa sio kwa mtu fulani personal. Kwa hiyo na uwezo watu wanatofautiana, uwezo wangu mimi na uwezo wa Max Cortez na uwezo wa msanii mwingine yeyote ni tofauti, unajua zile. Kwa hiyo nadhani kila mtu ana njia yake ya kuweza kumwattack, lakini sio kuattack yeye tu, pia kuprove wrong. Kama kuna Wakenya ambao wamekuwa wakituwazia hivyo, kuna Wakenya ambao walikuwa wanawaza kwamba si hatuwezi kurap Kiingereza, hatuwezi kuongea Kiingereza kizuri na nini, lakini nadhani ngoma ya Davantrape ambayo nimeita The Fall of Omollo imeprove kule, lakini ukiangalia ngoma ya Pablo, unajua amerap Kimarekani kabisa, yani unajua, yani ile imemwonyesha Khaligraph kwamba tuko kwenye level gani Bongo.
Fido naye alimchana kwenye exclusive.
Yeah, I heard that pia. Yeah.
Davan, kwenye hili swala la EDC ya Khaligraph, niliona jana aliachia clip nyingine anachana, kuna mtu kajifunika bendera, uliona?
Yeah.
Ile pale mbona kama kuna watu walisema this is going wrong, yani inaenda pabaya.
No, hiyo ni sawa kabisa, ni sawa na Motra the Future ametoa ngoma yake alafu ameweka poster, ameweka picha ya rais mstaafu wa Kenya.
Sio kwamba hii competition inaenda pabaya.
Unajua zile hizi ni kawaida tu katika ku Hapana, haiendi pabaya.
Haiwezi kugawa watu ikaharibu ushirikiano wa nchi zetu hizi.
This is hip hop.
Sisi ni majirani, tuna ushirikiano mzuri.
Hapana. Hapana, hii haiwezi kwa sababu sisi mwisho wa siku ni ndugu, sijui unaelewa zile. Kinachotutenga sisi ni boundaries, ni mipaka ambayo iliyowekwa na mzungu mwanzo, lakini
Lakini hizi bifu zilishafanyaga hadi tukawapoteza ma legend wa hip hop duniani kina Notorious B.I.G., Tupac, Omar Shakur. We kwa mtazamo wako ukiangalia kwa jicho la tatu, huoni kama inaweza ikatujengea conflict hata ule ushirikiano wa matamasha? Unaonaje hii wewe?
Yeah, kwa namna moja au nyingine inaweza ikaleta hivyo, lakini mimi siichukulii zaidi kama beef, mimi naichukulia kama challenge tu.
Yule anaweza kuja Tanzania kweli hivi karibuni?
Anaweza kuja na anaweza kufanya tu, kwa sababu kwa waelewa wa sanaa wanaelewa kabisa kwamba jamaa amefanya nini.
Atatoboa?
And in fact I've seen comments za Watanzania wengi wakisema, wakimshukuru Khaligraph.
Kama
Nimeona watu ambao hata hawachani, unajua kuna Dr. Isaac Maro nimeona comment yake anasema thanks to Papa Jones kwa sababu sa mwisho wa siku sasa hivi ma MC wa Tanzania wameamka. Unajua nimeona watu wengi tu wamemshukuru Papa Jones kwamba yeye ame awaken, unajua ame awaken game ya hip hop Tanzania. Kwa hiyo sidhani kuna watu ambao waelewa wa mziki wa hip hop wanaelewa kabisa kwamba hicho ni kitu cha kawaida sana.
Lakini kuna mashabiki wamekasirika kama vile
Wengi wengi sana wamekasirika.
haina madhara kwenye soko lake kwa Tanzania.
Madhara yapo, madhara yapo. Pengine yeye alifanya akijua kwamba ni njia kubwa ya kupenetrate. Ukiangalia katika kwenye mistari ambayo mimi nimeandika pale, kuna mstari ambao nimeandika kwenye ngoma nimemdiss Khaligraph, nimesema najua huna fans TZ, unatafuta njia ya kupenetrate, unajua zile. Kwa hiyo pengine yeye alichokiongea, yeye aliona kama vile atapenetrate kirahisi, na kweli kuna style amefanikiwa kuongelewa na Tanzania kwa karibu, karibu siku tatu nne sasa hivi. Yeye amekuwa ni topic kubwa, na kila mtu anaitoa ngoma, mwisho wa siku kwenye mabano anaandika Khaligraph Jones diss au diss track. Sio, umeshanielewa? Kwa hiyo kuna design fulani ambayo anafanikiwa kupenetrate Tanzania, lakini sasa it could be in a positive way and it could be in a negative way as well, kwa sababu sio kila mtu amelichukulia hili swala kirahisi. Kuna watu ambao wamekasirika sana, yani wanaona huyu jamaa ametudharau, lakini sisi tunajaribu kuwatuliza mashabiki kwa kutoa ngoma kali za hip hop, kwa kutoa ngoma kali za kumdisi yeye Khaligraph na kumuonyesha kwamba actually Tanzania tuna uwezo mkubwa kuliko rappers wengi wa Kenya. Kwa hiyo tunaibeba Tanzania yetu mabegani, marapa wa Tanzania.
Yeye anavyosema kama vile hamna best rap. Ukijaribu kuangalia tuna wasanii wengi sana, wengine ni ma legend na wako vizuri. Wewe unahisi tukasema tunahesabu marapa walioko Tanzania, rapa wa kwanza hadi wa 10, na pale Kenya tunaweza tukapata idadi hiyo ya marapa ambao ni best kama huku kweli?
Kenya wako marapa wengi sana. Unajua mtu ambaye anafanya research anaweza kuelewa. Kenya kumekuwa na generations nyingi tu za kama vile Tanzania tu. Kumekuwa na Ukoo Flani Mau Mau, kumekuwa na Kalamashaka, kumekuwa na kina Nyash, Nyashinski. Unajua zile.
Hawasikiki wengi wao.
Wamekuwepo na ni kwamba tu hapo katikati nadhani pia na mabadiliko ya game na nini, na wao genge music ile kuvamia sana Kenya, wale kina Meja kama unaofahamu walikuja kuteka sana. Kwa hiyo mwisho wa siku ile hip hop OG ikawa imeshake kidogo, lakini walikuja kina Wakadinali na nani wakainyanyua tena. Kwa hiyo wapo wana artists, lakini nadhani ni ufuatiliaji, kwa sababu kiujumla East Africa game ya hip hop kidogo ilikuwa imepwaya kutokana na existence ya wasanii ambao wanafanya afrobeats na amapiano. Unajua zile.
Mfano mimi nikiangalia, tuangalie Tanzania labda tunaweza tukasema tuna Mwana FA, tuna Fid Q, tuna Joh Makini, tuna Fidovato, tuna Davani, tuna Billnass, au wachache tu kwanza, kina Kala Jeremiah. Pale Kenya tunaweza tukasema tuna nini? Tukihesabu sita kama hao, kuna watu wengine kweli? Mfano tukimwongelea King Kaka, Khaligraph mwenyewe, nani mwingine tena?
Octopizzo, yeah.
Octopizzo mwingine tena.
Wapo tu ambao labda pengine hawako kwenye hit sasa hivi, lakini wapo. Kuna rappers wapo.
Sasa angalia watu wameshamaliza hao.
Yeah.
Tupige raundi nyingine ya TZ huku.
Yeah.
Tunapata watu wengine sita. Kule Kenya utapatikana wengine kweli?
Ni labda ni kwa sababu ya research, lakini naamini wapo. Unajua kwa sababu Kenya kuna talent.
Kuwepo wapo, lakini yale majina yale kama ya kwetu.
Hapana. Kwa Tanzania tumewazidi, na ndio maana sisi tunawabishia kwenye ngoma tukaonyesha sisi tuko juu zaidi yao. Umeshaelewa zile. Ndio maana hata katika majibu haujaona Joh Makini amemjibu. Si unajua zile. Haujaona Fid Q amemjibu. Haujaona Solo Thang amemjibu. Si unajua zile. Kwa hiyo kuna artists ambao hata hawajahangaika naye, yani unajua, yani watu wameleilo, wameacha kwanza, okay, kizazi kinachotufuatia sisi kidili nao, unajua zile. Kwa hiyo nadhani kwa Tanzania tumewazidi sehemu kubwa sana kwenye game ya hip hop.
Ngoma tunatolea video ile.
Huwezi jua, you never know. Plans zipo, tunataka tuangalie tu, naona mwamko ni mkubwa kusema ukweli. Kama ukiangalia kwenye YouTube wa Kenya wenyewe ndio, unajua huwezi kukosa watu wawili watatu wa kudiss kwa sababu tunawanyea wale, unajua zile tunawaharibia kwao, unajua zile. Kwa hiyo lazima utapata comments moja mbili tatu za mashabiki wawili watatu wa Kenya ambao watamind, lakini nadhani wengi wa Kenya wenyewe wame
Nimetumia bidhaa za Ankal, unga wa poda ambao ni interior and exterior. Unabandika mikanda, unaskimu ukuta za nje na ndani, unafanya kazi vizuri sana. Nimeutumia hapa, nimeuelewa na unafanya vizuri sana. Ankal ni kama udongo wa Makkatul Muharram. Asanteni sana mafundi, tukatumie poda ya Ankal, ni nzuri sana.